يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن التقوى سبب دخول الجنة والنجاة من النار. عباد الله، nausieni na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapana shaka ya kwamba wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao mbele ya Allah watakuwa na mafanikio yaliyokuwa makubwa, maadamu walikuwa wanalazimiana na jambo la kumwogopa Mola wao. Kwa hiyo sasa kwetu sisi kuzingatia au kutekeleza toa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ili tupate ufaulu uliokuwa mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, enyi kongamano la Uislamu, yampasa kila Muislamu ambaye yeye anafuata Mtume sallallahu alayhi wasallam na yupo katika njia ya kutafuta ilmu ya kisheria au yupo katika njia anashikamana na njia ya Uislamu kwa ujumla, inatakikana kwa yeye aishi katika misingi mitatu ambayo ni misingi ya maisha ya Uislamu mpaka anaingia katika kabrini mwake. Mtu huyu bado analazimiana na misingi hiyo. I'lamu anna hayata al-muslim ila mamati qa'imatun ala thalathati usul, misingi ya mwanadamu au misingi ya Muislamu mpaka kufa kwake basi inasimama katika misingi mitatu, na dalili ni kauli ya sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Azib al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu, katika hadithi ambayo amepokea sahaba Al-Bara bin Azib, hadithi ambayo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwelezea yule mtu ambaye atakuwa tayari ameingizwa katika kaburi lake, basi huyo mtu atamjia malaika wawili. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fayakulani lahu man rabbuka, basi hao malaika pale mtu anapokuwa ameingizwa katika kaburi lake, basi wanamjia malaika wawili na kumwambia man rabbuka, ni nani mola wako? Basi huyo mtu anajibu na kuambia Rabbi Allah, mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hao malaika wanamuuliza vile vile mtu huyo, ma dinuk, ipi dini yako? Basi huyo mtu anasema dini ya Islam, dini yangu ni ya Uislamu. Fayaqulani lahu man hadha ar-rajulu alladhi bu'itha fikum, na wanamuuliza swali jingine la tatu, wanamuuliza ni nani huyu mtu ambaye ametumwa kwenu nyinyi? Basi mtu huyu ambaye anakuwa ameingizwa katika kaburi lake anajibu anasema huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ni misingi ambazo kila Muislamu anatakikana kwake yeye aishi katika misingi hii mpaka anakufa kwake akiwa katika misingi hii. Msingi wa kwanza anatakiwa mjue Allah subhanahu wa ta'ala, na msingi wa pili anatakiwa aijue dini yake kwa dalili, na msingi wa tatu anatakikana mjue Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni lazima kila Muislamu aitafute elimu ya sheria ili kuijua misingi.
Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha elimu ya sheria itafutwe kwa kila mtu ambaye ni Muislamu, atakiwa atafute elimu ya sheria. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, fahamuni ya kwamba hapana kuwe kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na utubie kwa madhambi yako. Kwa hiyo inatakikana kwa kila yule ambaye ni Muislamu aitafute elimu ya sheria, basi huyo ndio atapata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajiepushe na ujinga. Basi mtu ambaye ni mjinga ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana kila mwanadamu aitafute elimu ya sheria na adumu katika elimu ya sheria na apate zile misingi ambazo ni muhimu kwake yeye, yale maswali ambayo atakuja kuuliza katika kaburi lake, basi hapo atapata ufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa kwanza ambao kila mwanadamu yatakikana kwake yeye haishi katika msingi huo mpaka anaingiza kaburini mwake. Msingi wa kwanza ni taallamu al-ilma an-nafi' min al-kitab wa sunna, ni kujifunza elimu ya sheria katika kitabu na sunna, kitabu na sunna as-sahiha, sunna ambazo ziko sahihi sunna hizo. Wa dalil, na dalili kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoamrisha watu waitafute ilmu aliposema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, tambueni fahamuni ya kwamba hapana kuwahi kwa haki isipokuwa Allah, wastaghfiru li dhanbik, na tubuni kwa madhambi yako. Basi huu ni msingi wa kwanza ambao kila mwanadamu yatakikana kwake yeye aishi katika msingi huo wa kutafuta elimu mpaka anaingizwa katika kaburi lake. Na hii elimu haina kikomo, basi hii elimu inatafuta mpaka mtu anaingia katika kaburi lake, baada ya kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitafuta elimu ya sheria. Ibadullah, na msingi wa pili ni tauhidul ma'bud wa huwa Allah ta'ala, wa dhalika bi ifradi al-ibada wa ta'ati Allah ta'ala duna ishrak bihi, wa dalilu qawluhu ta'ala wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a. Na msingi wa pili ambao mwanadamu yatakikana kwake yeye aishi katika msingi huo mpaka anaingia katika kaburi lake. Msingi huo anatakiwa ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha kwa ibada zake na kumtii Allah jalla wa ala pasina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a, mwabudeni Allah subhanahu wa ta'ala na usimshirikishe na kitu chochote. Na mtu ambaye anatakikana aishi katika misingi hizi, aisome elimu ya sheria, basi mtu huyo ndo atakuwa ameepukana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu yule ambaye atokaa darasani na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo mtu anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, maana yeye anakuwa hafahamu kitu ambacho anakifanya, basi anafanya shirki na anaona amefanya kitu ambacho ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi hapana shaka ya kwamba kila mwanadamu anatakikana aitafute elimu ya sheria ili ajue kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya maasi, kumwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuchupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo haya hayafahamiki isipokuwa kwa mtu yule ambaye amelazimiana na njia ya kutafuta elimu ya Allah, ndio mtu huyo anakuwa anafahamu mambo haya. Lakini mtu yule ambaye anakuwa ni mjinga, hajaingia katika njia ya kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi anafanya maasi, anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali anachupa mipaka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na anamchukia mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anakuwa mtu huyo kwa sababu atalazimiana na jambo la kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana anatupa mipaka katika kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, anatupa mipaka katika kumsujudia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na anatupa mipaka katika dini yake ya Uislamu. Anatupa mipaka mtu huyu kwa sababu mtu huyo ni mjinga, ataingia katika swala la kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi huo ni msingi wa pili ambao umesimama katika maisha ya mwanadamu. Inatakikana kwa yeye huyu mwanadamu aingie au alazimiane na msingi huu mpaka anakufa, basi awe anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pasina kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Kwamba Allah yeye hatomsamehe siku ya Kiyama yule mtu ambaye amemshirikisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe au atasamehe madhambi yale ambayo sio shirki kwa yule ambaye Allah anamtaka. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, lazimianeni na kumwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina kufanya shirki yoyote kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu yule ambaye atafanya shirki ya kumshirikisha Allah, basi huyo atambue kwamba asipotubia hapa duniani, basi huko akhera atakuwa amepata hasara, matendo yake yote yatakuwa yameporomoka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akiamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwa ameamrisha kumwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema Allah, wala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimjalie Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anamweza Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa antum ta'lamun, aliyakuwa nyinyi mnafahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul huwa Allahu ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sema ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu samad. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ndiye mwenye kukusudiwa, lam yalid wa lam yulad. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana yeyote anayefanana naye katika viumbe vyake Allah ambavyo ameviumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana chochote mfano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah Subhanahu wa Ta'ala hafananishi na kitu chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم مرة ثانيا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Na ndugu zangu Waislamu katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale maamrisho ambayo Allah anayaamrisha kuyafuata kwa sisi, na hayo maamrisho miongoni mwa maamrisho ambayo ameamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni maamrisho makubwa kwa wale wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutafuta elimu ya sheria. Mwanadamu anatakikana aitafute elimu ya sheria, na wanafunzi ambao tayari wameingia katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutafuta elimu ya sheria, wasikate tamaa, wawe na subra katika yale ambayo wanakutana nayo katika masomo yao, wanakutana nayo katika maudhi, katika njia ya kutafuta elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La budda walazimiane na hiyo njia. Basi anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Yule ambaye atashikamana Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi mtu huyu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza ule ubora ambao unapatikana kwa mtu yule ambaye anakuwa amekaa darasani anasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamajtama qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa khaffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man 'indahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hawajikusani watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wanaruhusu baina yao, wanafanya mirasa baina yao, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anateremshia watu hao rehema za Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika wanatandaza kwa zao kwa wale ambao wanakuwa wanaitafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika hao wakiwa wanaridhia jambo lile ambalo watu hao wanakuwa wanafanya, basi malaika hao wanakuwa ni wenye kuridhia jambo hilo. Na huo ndio ubora wa mtu ambaye amekaa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na akawa anatafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo mtu huyo anakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, au atakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, atakuwa na ubora mkubwa kwa sababu katika dunia yeye alikuwa analazimiana na huu mzigo wa kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa mtu huyu analazimiana na hiyo elimu ambayo anaisoma, akawa analazimiana nayo na anaifanyia kazi. Basi hapana shaka ya kwamba wale ambao wameshaingia katika njia ya kutafuta elimu ya Allah wasiwe au wasikilize ushawishi ambao itawatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, walazimiane na kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wafahamu ya kwamba wao mbele ya Allah watakuwa na malipo yaliyokuwa makubwa, na wale ambao watakuwa bado wanaendelea katika njia hii ya kutafuta elimu ya sheria walazimiane na njia ya sheria. Hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inaonyesha kwamba hapana mtu yeyote ambaye anastahili kutoka katika hii dunia isipokuwa mtu huyu atoka katika hii dunia akiwa na elimu, akiwa amesoma. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha fa'lam, akatumia fi'l amri, akiwa akitumia kitendo cha kuamrisha kwamba tambua, fahamu, akiwa anaamrisha kwamba wanadamu lazima wamsome Allah subhanahu wa ta'ala na waijue dini yao kwa dalili, waijue dini yao kwa uhakika ambao unatakikana kila mwanadamu aijue njia yake ambayo anapita mpaka kufika kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Huo ni msingi ambao kila mwanadamu anatakikana msingi huo auishi mpaka anakufa akiwa anatafuta jambo, akiwa anatafuta jambo la kutafuta elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akiwa analazimiana na kutafuta elimu ya sheria, na akiwa analazimiana kutafuta elimu ya sheria katika zile maradhi ambazo zimesalimika na bid'a. Na mtu huyo ambaye anatakikana aitafute elimu, anatakiwa atafute elimu ambayo ni elimu ya sheria. Basi Sallallahu alayhi wasallam anasema katika hii hadithi ambayo nimetangulia kusema, akisema salaka tariqan yaltamisu fihi ilma, elimu ya sheria ambayo inakusudiwa hapo ni elimu ya sheria, aitafuta elimu ya sheria ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha katika kitabu chake na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akieleza katika hadithi hii ya kwamba mtu yule ambaye atakuwa amelazimiana na jambo la kutafuta elimu ya Allah, basi mtu huyo atafanywa njia kuelekea peponi, na yule mtu ambaye atakuwa hajalazimiana na njia hii ya kutafuta elimu ya Allah atapata ugumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama katika mambo yake. Basi hapana shaka kwa mtu kama utaingia katika swala hili la kutafuta elimu ya sheria, basi wewe unakuwa unafanya mambo ambayo hayatakikani. Mtu huyu anaswali swala, lakini swala zake ajua anafanya nini katika swala zake, au ajua anafanya nini, anasoma nini katika swala zake. Mtu huyu anafanya matendo ambayo huenda matendo hayo hayakubaliwi mbele ya Mola wake, kwa sababu mtu huyo anafanya matendo yake aliyakuwa hana elimu na matendo ambayo anayafanya. Lakini mtu yule ambaye anakuwa na elimu, basi anafanya matendo alikuwa anajua ubora wa matendo, na anakuwa anajua nini kinafanya katika hayo matendo, na anakuwa anajua ni maneno gani yatumika katika kufanya hayo matendo ili kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu yule ambaye anakuwa ni mjinga, basi mtu huyo anafanya vitu kwa kukariri, anafanya ibada za Allah subhanahu wa Na huyu mtu huenda katika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mtu huyo afanikiwi katika yale ambayo anayafanya, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aridhia yale matendo yake, kwa sababu anayafanya anakuwa ana elimu nayo na hajui anafanya nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na msingi mwingine wa tatu ni tauhid al-matbu', ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ala tariqi ila Allah ta'ala, ni kumpwekesha yule ambaye anatakikana kufuata na katika kumfuata katika ile njia ambayo inaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na huyo mtu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na inatakikana kwa yule mwanadamu ambaye anafanya matendo yake, basi kuna masharti mawili ambayo mwanadamu kuja kubaliwa matendo yake, basi papatikane vitu viwili ambavyo anatakikana huyo mtu awe na ikhlas lillahi subhanahu wa ta'ala, na awe na mutabaa, afanye matendo yawe yanafanana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sharti jingine anatakiwa awe na ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, afanye matendo anakuwa anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na anatakikana sharti jingine afanye matendo na matendo hayo yaendane na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu ambaye atafanya matendo na matendo yakawa hayajaendana na matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu huyo matendo yake yatakuwa ni kumrejea. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man amala amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, yule ambaye atafanya matendo ambayo si katika matendo yetu sisi, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, atafanya matendo ambayo hayo katika jambo letu sisi, atafanya matendo ambayo hayaendani na matendo yetu sisi, basi huyo mtu ambaye atakuwa mpata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, yule mtu ambaye atazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ma laysa minhu, wale ambayo hayakuwa katika Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa rad. Basi sharti hili lazima kila mwanadamu alitambua kwamba anapofanya ibada lazima ibada iendane na ibada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio sharti ya kukubaliwa matendo yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti jingine lazima mtu huyo awe na ikhlas, amtakatie Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake ambayo anayafanya mtu huyo. Na mtu huyo akiwa amepata kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ameenda kinyume na njia ambayo inafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na lile ambalo wama ataakum ar-rasul, ile ambalo amekuleteni Mtume sallallahu alaihi wasallam au amekujieni nalo hilo jambo, basi wama ataakum ar-rasul fakhudhuhu, lichukueni hilo jambo, wama nahakum anhu fantahu, na ile ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, basi jambo hilo achana nalo. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anamwambia, fa in aslamu faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama alayka al-balagh wallahu basirun bil ibad. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia, anasema ikiwa watakuwa wamejisalimisha, fa in aslamu, ikiwa watakuwa wamejisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad ihtadaw, basi watu hawa watakuwa wameongoka mbele ya Mola wao. Wa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka, wakakengeuka wakakuacha wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaacha kufuata njia zako, basi watu hao fa innama alayka albalagh, basi juu yako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu yako ni kufikisha. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, aika mtume ametumwa aje wabashirie na waone watu hao kutokana na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah anasema fa innama alayka albalagh, basi juu yako wewe ni kuwafikishia. Wallahu basirun bil ibad, na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anawaona waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ndiye anawasikia waja wake, na Allah subhanahu wa ta'ala na ndiye anawafahamu vizuri waja wake. Na Allah akiwa anamsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Akiwa anamsikia kwamba anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Ash-Shura, Allah akiwa anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, hakika yako wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Anamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, hakika yako wewe unaongoza katika njia iliyonyooka. Basi hapana shaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaongoza katika njia iliyonyooka, njia kufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi inapaswa kwa kila mja amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na aache kufuata vijia njia ambazo hivyo vijia njia vinampelekea atoke katika njia ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim.